Pamoja na dalili nyingi ambazo tutaendelea kujifunza kadri tunaposogea hadi tutakapomaliza, lakini leo ninatamani kuendelea tujifunze pamoja habari ya dalili ya ukaidi na kiburi cha uzima. Jana tulijifunza kiburi cha uzima, tulijifunza kiburi kwa ujumla. Leo tena tunajifunza kiburi cha uzima kama dalili ya mwisho wa dunia. Kiburi cha nini? Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu kila saa, kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Baba na Mungu wetu, ukweli wa mambo tunakuhitaji kila saa. Katikati ya ulimwengu ulioharibikiwa kiasi hiki, katikati ya majaribu mazito yanayotukabili sisi wenyewe kama Wakristo, bila wewe hatuwezi. Tunakuhitaji Mwokozi kila saa. Hata tu katika viwanja hivi tunakuhitaji kwa sasa, tunakuhitaji kuliko chochote, maana tunatamani kuisikia sauti yako. Funga milango mingine yote ya fahamu, tuisikie sauti yako ya upole. Tafadhali Roho wako wa thamani na tuandamie. Nyakati fulani adui ametukumbusha mambo, Bwana mfungie nje kwa muda. Tunatamani kukusikia wewe. Tunajiacha kwako, tuhudumie, nifunike, nifiche nyuma ya msalaba. Sistahili, singestahili kulisha watoto wako, ulipaswa uwepo mwenyewe. Na kuomba hata sasa, shuka basi mbingu na nchi na zikutane kwa ajili ya mkutano huu, kwa jina la Yesu, amina. Basi kwa namna pekee leo tutajifunza aya chache za maandiko matakatifu. Nazungumzia kiburi cha uzima. Tunajifunza katika kitabu cha Isaya sura ya 5. Kuna kitu fulani kinazungumzwa hapa. Kuna wimbo fulani ambao Mungu anauimba kati yake yeye na shamba la mizabibu. Anasema, niambie mpenzi wangu, wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Tungesema labda maeneo haya mahali ambapo tangawizi inazaliwa vizuri. Akafanya andaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati yangu mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Na kuuliza mtu wa miamba. Basi nilipotumaini kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Ah, zabibu mwitu. Haya basi niambieni, nitawaambieni nitakalolitenda shamba la mizabibu. Nitaondoa kitalu, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akitumaini kuona hukumu na haki, kumbe aliona dhuluma. Alitumai kuona haki na kumbe kilio. Tunaweza kufungua Yeremia 2:21. Yeremia 2:21. Nazungumzia kiburi cha uzima. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri sana, umegeuka basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu. Maana ujapojiosha kwa magadi na ujapojipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana.
Fungue Biblia tena katika kitabu cha Ufunuo 2. Ufunuo 2 aya ya 5 anasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanya matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika pahali pake usipotubu. Bwana ni mwema na wakati wote. Msihi Roho wa Mungu atusaidie kutuhudumia katika hili. Hata mimi natamani anihudumie. Haleluya. Tunapozungumza shamba la mizabibu, shamba la mizabibu lililowekwa katika maeneo mazuri. Hapa sijui pasa tutumie shamba la tangawizi, ndio? Maana ndio mazingira kwetu, si ndio jamani? Yaani tangawizi huwa inahitaji nini na nini? Tunasema eneo zuri, si ndio? Shamba mahali pazuri ambapo maji yanaweza yakanywa vizuri, si ndio? Lakini pia linahitaji mbolea, si ndio hivyo? Na huwa wakulima pasa naona wanachukua mbolea kutoka wapi? Bondeni huko wanaleta ili kulifanya shamba la tangawizi likae nini? Vizuri, si ndio hivyo? Lakini tena kama haitoshi wanatafuta mbegu nzuri, si ndio hivyo jamani, wakulima wa tangawizi? Yaani natamani hata mtu fulani angetueleza kwa uzoefu kwa tangawizi. Nani atuelezee sasa? Hebu tupate uzoefu. Hebu tuambie tangawizi kwa ufupi tu kama dakika 2. Maandalizi mpaka kulima na kila kitu, mpaka kuhakikisha imepandwa, mpaka huduma zake za awali. Tafadhali nipate mzoefu mmoja. Njoo, hebu tuko kwenye somo, karibu. Njoo mzee, njoo niambie. Usigeuke nyuma, ni wewe nimekuchagua kaka yangu. Wewe ndio tulikutana tangu siku ya kwanza. Sasa wewe mimi na wewe acha tuhubiri sasa. Hebu tuambie. Yaani kaka yangu niambie, huwa unafanyaje mpaka kuhakikisha kwamba yaani unasema kwa hizi nguvu nilizotumia hapa nina matarajio ya mavuno. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kulima tangawizi, kwanza kama ulivyosema, unachagua eneo zuri, na kama kuna miamba mamba ama madogo madogo unajitahidi kuyaondoa ili shamba ibaki ardhi tupu. Baada ya hapo basi nitakuwa nimelima na kwa kulitifua. Baada ya hapo kupindua ardhi.
Kuipindua ardhi kabisa.
Baada ya hapo nitaweka mbolea kama walivyosema, mbolea kutoka bondeni ama vinginevyo, basi nitaweka mbolea yangu. Nikishaweka mbolea, muda wa kupanda basi nitakuwa nimemwagilia shamba langu vizuri. Nikishakolea maji na kuja napanda. Nikishapanda basi baada ya hapo itakuwa mbegu nzuri iliyotengwa vizuri, iliyochaguliwa, ambayo haina kidonda chochote.
Unapanda mbegu za aina gani?
Maana ukipanda mbegu kabisa, mara kuna mbegu zenye zilizogongwa gongwa.
Haina kidonda.
Kwa nachagua mbegu yangu nzuri ambayo haina kidonda chochote wala ugonjwa wote, basi ndizo ninazopanda. Basi baada ya kupanda nitakuwa naendelea kumwagilia. Baada ya mwezi mmoja utakuta tayari tangawizi imeshaanza kuota.
Lengo la hiyo shughuli yako yote ni nini?
Naam, malengo yangu makubwa ni ili baada ya hapo nipate mavuno mazuri. Ndio lengo langu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa kifupi.
Asante sana kaka yangu, nashukuru kuhubiri pamoja nami. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaka, usiondoke, wacha nikuulize swali la uchokozi. Yaani umefanya hayo mambo yote, si ndio? Kabisa kabisa, na una matarajio pasa, si ndio hivyo? Maana amesema lengo ni nini? Mavuno mazuri. Na labda unataka kupata gunia 100. Unaweza ukaweka kiasi gani shambani kama mbegu?
Naam, ardhi zetu zinatofautiana, lakini kwa kawaida ninapopanda gunia 10 zinaweza zikanipa gunia 100 kama nimeitengenezea vizuri. Gunia 10 za mbegu kwa maana ya kilo 1000 zinaweza zikanipa kilo 10,000 za mavuno.
Swali lingine la uchokozi. Baada ya hizo nguvu zote zote kabisa, muda wako wote, na sina maana kwamba ukishaotesha karibu kila wakati uko hapo shambani, asubuhi, jioni, maana wazo lako lote ni kwamba kuna kitu umewekeza hapo. Mwisho wa mavuno, na kwa nje inaonekana kuchanga, si kuna dalili zinazoonyesha kwamba hapa kumezaliwa kitu, si ndio hivyo? Lakini mwisho wa hiyo shughuli yote na matumaini yako yote, maana dalili zinaonyesha kabisa hapa kuna, yani labda hata kuna, unaona kabisa kwamba kuna nyufa zinazoonyesha kumezaliwa, si ndio hivyo? Lakini kadri unavyochimbua wakati wa mavuno huwa mnachimbua, si ndio? Kadri unavyochimbua tuta la kwanza au eneo la shamba hakuna kitu, eneo la pili hakuna kitu. Hivyo unafanya hivi, hilo shamba hivi unaliwazaje?
Sasa hapo Sijajua itakuwaje, maana kimsingi kama nimeshalima vizuri, nimepanda vizuri na shamba langu vizuri, natarajia mavuno. Sasa kama itatokea kuwa hivi, kwa kweli wengine ndio wanasema kwamba mchawi ameniingilia. Ila na mimi ninaamini kama mbegu yangu nilichagua vizuri, nilipanda vizuri, nilimshirikisha Mungu, ninaamini nitavuna. Kwa hiyo wala sina mashaka katika hilo. Kwa hiyo ni pia ninatoa wito kwamba kama kuna watu ambao wanalima, ikitokea bahati mbaya aseme kuna mchawi, basi nampa pole, maana inawezekana mchawi akawa mwenyewe.
Sasa sikiliza kaka. Yaani ni hivi, yaani shamba halijatoa kile ulichotarajia, halijatoa. Hilo shamba unaendelea nalo, maana kuna ardhi. Baada ya kufanya yote, kuna ardhi. Wewe unafikiri unarudi kulima hapo au unafanyaje?
Asante. Nikikuta tayari kumekuwa na hizo tofauti za design hiyo, kwa vyovyote naweza nikamtafuta afisa ugani. Kama sikumtafuta, basi hiyo shamba nitaliacha litulie, nitafute shamba mahali pengine.
Jamani, Bwana ni mwema. Tunazungumzia shamba la mizabibu, na Yesu Kristo ametuambia shamba la mizabibu ni nyumba ya Israeli, na nyumba ya Israeli ni mimi na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia habari ya kiburi cha uzima. Sikiliza, anasema hili shamba la mizabibu, hili shamba la tangawizi ambalo sasa ni mimi na wewe, huduma zake za kiwango cha juu. Jamani, tuko pamoja? Tunapozungumzia huduma za kiwango cha juu, tunazungumzia usomaji wa neno la Mungu, mazingira rafiki yaliyoandaliwa kusoma Biblia kwa mpango, kusoma lesoni, kukaletwa kesha la asubuhi, vitabu vya roho unabii ambavyo vimeletwa nyakati zote katika maisha yetu. Na kila siku kuna kurasa za Biblia, kuna majuma ya maombi yanayopita kila siku, kuna maombi ya Jumatano, kuna maombi ya Ijumaa, kuna majuma ya uamsho, kuna majuma ya makambi, kuna kila Sabato, lakini kuna net event mbalimbali ambazo zinatolewa, lakini kuna Radio Morning Star, lakini tuna vyombo vya habari vya kwetu ambavyo vinahubiri mahubiri ya neno la Mungu kiasi kwamba kila ukifungua, usipokutana na kwaya inayoimba ujumbe, utakutana na ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba kama ni shamba la mizabibu, kama ni swala la kupaliliwa, swala la kuoteshwa mbegu inayofaa, ulichaguliwa katikati ya maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulichaguliwa sio kama mti uliogongwa, ulichaguliwa, Bwana Yesu asifiwe, kama mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukachaguliwa. Lakini baada ya kuchaguliwa, kwa kuwa wewe ni mtu maalumu, Mungu wa mbinguni akasema haitoshi kuchagua, lazima nipalilie mbegu niliyoichagua. Ndiposa akatuletea neno lake kwa njia mbalimbali, lakini akamleta Roho wake Mtakatifu katikati ya maisha yetu. Wakati fulani akatengeneza mazingira mazuri yanaweza kutupatia utulivu wa kusikia neno la Mungu. Lakini si hivyo tu, akatupatia chakula, mavazi, maisha, utimamu wa akili na mguso wa Roho wa Mungu ili tuweze kusikia neno lake kila iitwapo leo. Swali la kawaida, nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Kadiri siku zilivyokuwa zinazungumzia kiburi, kadiri mapalizi yanavyoendelea, kadiri mbolea inavyowekwa, kadiri ambavyo maji yananyweshelewa katikati ya maisha yetu, Roho wa Mungu anatulalamikia, na akilalamika hicho kitu kipo. Ndipo sana gundua katikati ya maisha yetu kila siku kazi yetu ni kutathmini wahubiri. Nani? Leo ni nani? Leo ni mwanamke. Leo ni nani? Ni Kiombile huyo. Ni Kiombile avae. Huyo alikuwa hapo. Huyo. Haya, leo amesemaje tena? Yaani anasema Mungu anasema kwamba nitazuia mvua isinyeshe, nitatoa uzio. Hiyo adhabu ni kali. Yaani kila siku katikati ya maisha yetu Bwana anatutazama kama mboni ya jicho lake, na kila siku ameshamirisha vitu fulani vinavyoweza kutufanya kuwa Wakristo wa kweli, na kila siku ametutia moyo, Ametuhudumia kila siku. Roho wake amekuwa akitusemesha vitu mbalimbali katikati ya maisha vinavyotusadikisha kwamba Mungu yupo na ni yeye anayetuposa kutufanya wake kamili. Lakini nyakati fulani hili shamba la mizabibu linafanya, yani unajua kuna wakati, yani unajua kuna mtoto analishwa kwa sababu ya mbaraka wa vyakula na kila kitu kipo. Yani kuna saa anachukua chakula hata anakikanyaga chini ya miguu. Hata kuna wakati anasema hamna umuhimu wa hicho chakula. Wakati Roho wa Mungu anapotusaidia, wakati kila siku anapotusaidia katika maisha, nyakati nyingine tunafanya kusema hamna haja ya kununua kesha Bwana, asio lazima nije Bwana. Na nyakati nyingine tunafanya kumtolea Mungu sababu, nimenunua shamba naweza kulitazama, siwezi kuja. Kiburi cha uzima. Nimeoa mke pasa, siwezi kuja. Nimenunua shamba na kwenda kulitazama. Yaani sababu za hovyo hovyo zimetutoa mikononi mwa Mungu, zimetuondolea kumwabudu Mungu wa kweli. Yaani katikati ya wito wa thamani, katikati ya huduma nzito za thamani, katikati ya uzio na ulinzi katikati yetu na maisha yetu na watoto wetu, lakini ndipo imetokea kitu cha kushangaza, kiburi cha uzima. Asi lazima taenda kesho, hata baadaye, sio lazima leo. Ni makambi tu, hata mwakani atakuwepo. Ni nani kwanza anahubiri? Sio lazima Bwana. Hiyo imeshapita hivyo. Hasa na wewe mimi nitaacha. Mimi siwezi kuacha shamba. Siwezi kuziacha tangawizi zangu zikaharibika. Siwezi kufanya hivyo. Rafiki, ngoja nikutie moyo. Yesu Kristo anakuja tena. Na ni hakika. Jana tulizungumza hapa kwamba kuna vitu ambavyo tumevikumbatia katika maisha yetu vinavyotupotezea wakati, lakini mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa, tutavitazama kwa uchungu na kwa machozi ya kwamba hivi ndivyo vimetuzuia sisi kuokolewa. Itakuwa ni kitu cha kutisha sana. Na Kristo atakapokuwa na hukumu, ataangalia vile alivyohudumia maisha yetu. Hataacha kutuonyesha fursa mbalimbali za wokovu alizotupatia, zitakuwa dhahiri. Na anayejua kidogo atapigwa kidogo, na anayejua sana atapigwa sana. Na ngoja nikwambie Waadventista, pambana uokolewe. Ukipotea wewe utakuwa ukuni wa kutisha sana katikati ya wengine. Maana kuna wengine wanakula mataputapu pasa, kuna watu wanakula mavi. Wacha tutajifunza hapa habari ya dalili ya siku za mwisho kuhusu Makristo wa uongo. Mungu akitupatia wakati tutajifunza. Utaona watu wanavyokula wanavyolishwa mataputapu. Lakini wewe unajua Mungu ni nani, fika katika fahamu zako. Unajua ibada iliyo sahihi, unajua jinsi ya kumwabudu Mungu, unajua jinsi ya kutoa sehemu ya kumi, unajua jinsi ya kutunza Sabato, unajua vizuri sana. Unajua mambo ya kupasayo kutenda kuhusu wazazi wako, unaelewa. Unajua jinsi ya kumtendea jirani, unajua jinsi ya kumwabudu Mungu wa kweli, unajua. Maana hayo yote amekufundisha, na kila siku hukusogelea karibu ili aone utafanya ya kupasayo. Lakini kwa huzuni, kila siku Roho wa Mungu amesogea katikati ya moyo wako. Wakati fulani amesogea katikati ya sebule yako, akaona vitu vya kutisha vinavyoumiza moyo. Na wakati fulani unafahamu, hivi karibuni lili la kutisha limewataki Waadventista. Na nisijue kwamba sisi ni target ya Ibilisi, hatujui. Yaani unakuta mdada ameunga foleni kwenye kibanda ili awekewe movie. Lakini akija hizo movie anazoenda kuangalia ni nini? Ni vitu vinavyomtoa tu mikononi mwa Mungu. Na wakati fulani sio kwamba hajui kwamba hicho kitu anachofanya ni kosa, lakini kwa kuwa tu kiburi cha uzima, kiburi cha kumkataa Roho wa Mungu. Yaani katikati ya kuambiwa ni dhambi, ni kosa, hicho hapana. Hivyo tumeendelea kutengeneza wapagani katikati ya maisha yetu, na sisi wenyewe tukiwa wapagani, walioko nyumbani mwetu ni wapagani, tunaishi maisha hayo.
Oh, lalamiko la Mungu wa mbinguni ni kwamba niambieni kati yangu mimi na shamba langu la mizabibu, afu niamulieni ni nini ambacho sikutenda katikati ya shamba la mizabibu. Na mimi nakuuliza mchana wa leo, Yesu Kristo amekunyima nini wewe? Umempa nini? Yesu Kristo alikupatia maisha na utimamu wa akili. Kuna wengine wanaume na wanawake kama wewe ni machizi, hawana uwezo wa kuchagua upande sahihi. Kuna wanaume na wanawake kama wewe, wasomi wenye vyeo, lakini wanaabudu ibada ya sanamu kwa sababu hawajui ibada sahihi, na kwa hofu na kutetemeka wamepiga magoti mbele ya sanamu. Lakini wewe pamoja na elimu yako ya kawaida tu, Mungu akakufunulia elimu ya mbinguni, akakupatia kaupendeleo ka thamani. Niambie, ni kipi ambacho Mungu hakufanya kati yake na shamba la mizabibu? Niambie rafiki yangu, nimekunyima nini wewe? Yesu Kristo anasema umenipa nini? Nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Nyakati fulani watu wamepitia magonjwa mazito. Kuna wengine wa umri wako wala hawako duniani, lakini wewe Mungu bado ameendelea kuzawadia maisha. Kuna wengine mbele ya meza zao hakuna chakula. Miongoni mwa dalili ambazo tunaendelea kuzungumza hapa, vita na matetemeko ya nchi. Kuna wengine kwenye meza zao hakuna chakula. Kuna wengine saizi wako chini ya kifusi wanalilia Mungu awasaidie kutoka kwenye kifusi. Kuna ambao sasa hivi wanapumulia mashine hospitalini. Kuna wengine hali zao ni mbaya, hawajui hata asubuhi yao itakuwaje. Lakini Mungu wa mbinguni, watu wa miamba, ametuacha salama. Tumeamka, tuna afya njema, hata kama magonjwa yapo, lakini sio ya kutuzuia kumsikiliza Mungu anaposema nasi. Lakini unaamka asubuhi unasema si lazima niabudu. Lakini Mungu wa mbinguni aliyetuumba alituumba kwa lengo la ibada tu, na kila siku asubuhi anasogea kwenye meza na sebule yako, anadai ibada. Anasogea kwenye moyo wako, anadai ibada, maana ndicho alichokuletea duniani, na alikulinda usife ili umwabudu. Alikuacha usichanganyikiwe, alikuacha usipate ajali mbaya ya kutisha ili uweze kumwabudu Mungu wa mbinguni. Alikuzungushia wigo, alikubariki, alikupa, alikuzungushia ukuta wa moto. Kuna wachawi walikuwa na mpango mkakati mbaya kabisa wa kuangamiza. Kuna majambazi walijipanga juu yako. Kuna watu fulani walitengeneza mazingira ya kukumaliza maisha yako. Na hata ibilisi mwenyewe alikuwa na maajenti wa kutosha, angekunyonga usiku wa manane. Lakini Mungu wa mbinguni akaweka uzio katikati ya shamba. Lakini kama haitoshi, akatoa chakula cha kimwili na cha kiroho. Kila siku umekula na kunywa, umevaa na kutembea. Swali, nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Niambieni, niamulieni. Yesu Kristo anatoa lalamiko, na ukiona fungu limesoma zaidi ya mara mbili, ujue hicho kitu ni hakika. Anasema niamulieni kati yangu mimi na shamba la mzabibu. Niamulieni mimi kati yangu mimi na hili shamba la tangawizi lililonipotezea nguvu, muda, mali. Niambieni wapendwa. Na Mungu anakasirika, anasema nenda kwenye hayo magogo yako. Umemtoboa mzee wa kanisa, kesho kutwa kuwa naumwa unaanza kusogea mzee niombee. Umemkaidi Yesu makusudi, unafanya vitu vya ovyo ovyo. Saa ikifika unaanza kusema Mungu nisaidie. Wapendwa, tunaishi dakika za mwisho. Acha kiburi cha uzima, acha jeuri. Roho wa Mungu anapotoa manyunyu ya neema katikati yako, yapokee kwa moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Yapokee kwa moyo wa shauku, yapokee kama nafasi ya rehema katikati ya maisha yako. Haleluya. Yapokee mchana wa leo. Hata kama isingelipatikana nafasi nyingine, sema kama mimi, kama shamba la mizabibu, Mungu wangu ameamua kunifanyia haya, dakika hizi za mwisho, wacha nichukue msimamo wangu. Haleluya. Chukua msimamo, simama, Simama kama Mkristo na Mungu akusaidie. Inatosha. Acha huo Ukristo wa kishikaji, inatosha. Saa imefika. Kama unajua kabisa fungu la 10 ni hili, chukua msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa uaminifu bila kujali. Ngoja nikwambie, hata kama ungelizuia, bado Mungu atamaliza kazi yake. Anasema ni pendo lake kutushirikisha sisi kutenda pamoja naye. Angeliweza kutuma malaika mmoja aje hapa ama avuruge mlima huu amalize kazi na Yesu Kristo arudi. Lakini basi kwa utulivu, kwa hekima akasema wacha mdhambi ashughulike na mdhambi mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe, Mungu anakutaka mimi na wewe tushughulikiane, tusaidiane, tuonyane, tutiane moyo mpaka tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huna sababu ya kuzuia. Anasema ningelikuwa na njaa, ng'ombe watu wa, nani, ndama wote wa milimani, mbuzi wote wa milimani ni wa kwake, si ndio hivyo? Dunia na vyote vijazavyo ni mali. Angeliweza kunyamaza asikuambie chochote, lakini kutoa ni kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lengo la Mungu si shekeli yako ya mkononi, anautafuta moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shamba la mzabibu. Mungu akutie nguvu. Kama tu yeye amewekeza kiwango hicho, pokea. Pokea uwekezaji wa Mungu. Haleluya. Si unaona tangawizi inavyopokea kwa shukurani? Si unaona tangawizi inapokea kwa shukurani? Mzee anasema, yaani nikishatoa huduma kama hii nina uhakika. Yaani Mungu anatutaka na sisi anapoinvest, anapowekeza kwetu, asikie kwamba na sisi kama tangawizi inavyokuwa nzito, nono, kubwa kwa sababu ya mbolea na maji, na sisi kwenye mioyo itokee rutuba ya Ukristo wa kweli. Haleluya. Yaani atokee aina na mtindo wa maisha yaliyobadilishwa. Yaani badala ya kuwaza tu kwamba kwani wataniona, kwani ananiona, kwani inaonekana, lakini waza kwamba wacha niitike kwa Mungu wangu mimi mwenyewe, si kwa sababu ya mtu fulani. Haleluya. Itika kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amewekeza, amekunyima nini wewe? Umempa nini? Mchana wa leo tunapokwenda kwa chakula, wacha tujitoe mikononi mwa Yesu. Ni wangapi ambao wanasema, Bwana, kama umehangaikia maisha yangu kiasi hiki, yaani kama umenihangaikia kiwango hiki, kumbe niko hapa tu kwa sababu umeniwekea kitalu, kwa sababu umeniwekea mbolea, kwa sababu umeniwekea na maji, kwa sababu umeniwekea ulinzi, kumbe ndio maana niko hapa. Kumbe ingeliwezekana ningekuwa mahali fulani, kumbe hali yangu ingekuwa mbaya. Lakini mchana wa leo nimeelewa, nimeelewa ya kwamba unashughulikia, unanitafuta, nimeelewa. Ninatamani kukukabidhi maisha yangu. Unaweza ukasimama ukaitumia fursa hii ya thamani ya rehema. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki unapofanya uamuzi wa thamani. Mungu akubariki sana. Chukua msimamo. Bwana ameweka uzio kwenye shamba. Bwana ameweka mbolea. Bwana ameweka na maji. Bwana ameweka na maji. Bwana ameweka ulinzi. Bwana anatarajia mavuno. Mavuno ni wewe kuchukua msimamo wa kusema ndio, kufungua moyo ili mbolea, maji na rutuba viingie hapo na matokeo ya Ukristo wa kweli yawe dhahiri. Mungu akubariki sana kwa kuchukua uamuzi huo. Mungu akubariki sana. Mchana leo tunatoa wito tena. Kuna watu ambao wanasema ndio kwa Yesu kwa njia ya ubatizo na wanatamani kutembea kuja hapa kwa ajili ya kujitoa. Wewe tembea tu, mchungaji, wachungaji watakuja hapa kushika mkono. Uko mahali fulani unahitaji kubatizwa, tembea uje. Njoo hapa. Uko mahali fulani, je, yupo mtu fulani? Yuko mtu fulani mahali hapa ambaye anatamani kubatizwa. Unatembea tu uje. Mzazi, una mtoto wako ambaye anahitaji kubatizwa, mtie moyo. Mtie moyo aje kwa Yesu. Yaani kwa Yesu ndio mpango mzima. Badala ya kumuozesha huko duniani, mlete kwa Yesu. Haleluya. Mlete kwa Yesu, mlete tu. Tembea uje. Mungu akubariki binti yangu.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana binti. Haleluya. Mungu akubariki mno. Kama mzazi uko hapa, njoo mshike mtoto wako mkono, ukimwonyesha mbele ya hadhira kwamba amefanya uamuzi wa thamani. Kama kuna wazazi wao watoto waje. Waje washike mkono, watie moyo. Wamefanya uamuzi wa thamani. Mungu akubariki sana. Uamuzi huu ni wa pekee. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Barikiwa kabisa. Je, yuko mtu mwingine? Yuko mmoja hapa? Mungu akubariki dada. Je, yuko mwingine anayesema kwa kweli na mimi natamani kutoa maisha yangu kwa Yesu? Mzazi wa hao watoto washike mkono. Mungu akubariki dada, mshike mtoto mkono katikati ya hadhira, ajue uamuzi wake ni wa pekee sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Je, yuko mtu mwingine anayetamani kufanya maamuzi? Yuko mtu fulani anayesema na mimi nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu? Mzazi uko hapa, mtie moyo mtoto wako. Mtoto ana miaka 13, 14, unangoja akacheze kigodoro, unangoja akabakwe huko duniani, unangoja akalawitiwe. Mlete kwa Yesu, msogeze miguuni pa Yesu, mwambie mwanangu, sogea mbele za Yesu, sogea mbele za Mungu. Akubariki sana. Mungu akubariki kaka kwa kumtia moyo mtoto. Uamuzi ni wa pekee sana huu. Mungu akubariki sana. Je, yuko mwingine? Yuko mtu fulani anatamani kutoa maisha? Hatutatoa wito muda mrefu. Tunatamani mtoe maisha kwa Yesu. Yuko mtu fulani hapa? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mwanangu kwa kutoa maisha yako kwa Yesu. Yuko mtu mwingine ambaye naye anafanya oh, Mungu akubariki sana kijana wangu. Njoo, njoo kwa Yesu. Hapo ndio mpango mzima. Barikiwa. Barikiwa sana. Yuko mwingine? Yaani kama mzazi wa huyo mtoto yuko hapa, mshike mkono mbele yetu. Unajua watoto wanapopongezwa ndipo anagundua amefanya kitu cha pekee. Kama yuko mzazi wa huyo mtoto, mshike mkono, mwambie mwanangu umefanya maamuzi ya pekee sana. Mungu akubariki sana. Je, yuko mtu mwingine? Yuko mwingine mahali anasema na mimi nataka nitoe maisha yangu kwa Yesu? Vijana, kwa Yesu ndio mpango mzima. Huko duniani kimekulamba, hamna maisha huko. Mungu awabariki sana. Pasa hapa nimeona kuna mtu ameweka ombi lake hapa kwenye box. Tulitoa wito kwamba watu waendelee kuweka maombi, lakini kuna mmoja yeye ametii, ameweka ombi lake hapa. Kama kuna wengine wataweka, maana tutaomba mpaka siku ya Sabato. Unaweza ukasogeza pia maombi yako hapa, tusogeze mbele za Mungu. Lakini basi katikati yetu wako wazazi ambao wamesomesha watoto wao na hawana kazi. Yaani amejitoa, amemsomesha mpaka amemaliza, lakini basi akiangalia anaona kama maisha hana cha kufanya. Wewe unaweza kusogea hapa. Cha kwanza Mungu amtie akili aone fursa. Cha pili Mungu afungue njia za ajira. Karibu. Je, yuko mzazi ambaye amesomesha mtoto na mambo sio? Wewe tembea uje hapa. Au kijana mwenyewe amesoma na hana ramani, wewe tembea uje hapa kama yupo mzazi. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki mama. Je, kuna mwingine na yeye ambaye anasema jamani nimemsomesha lakini kiangalia sioni ramani? Asante sana. Mungu yuko kazini. Wito wa mwisho wa tatu ambao nataka kutoa kwenu. Kuna wanafunzi. Kuna wanafunzi ambao wako shuleni wakiangalia mambo hayaendi, wanatamani Mungu awafanyie vema. Wanapojitoa kwa Yesu wanatamani Mungu awafanyie vema, aguse fahamu zao waweze kufanya vizuri. Kama yuko mwanafunzi hapa pia anaweza kutembea kuja hapa. Wachungaji wako hapa kwa ajili ya kuwaombea. Je, yuko mtu? Yuko mwanafunzi hapa anayetamani? Mungu akubariki binti. Mungu akubariki sana. Na kama hujajitoa kubatizwa, wewe ni wa kubatizwa. Mungu akubariki sana. Je, yuko mwingine? Karibuni wanafunzi, Mungu awabariki sana. Nikiwaangalia wote mna umri wa kubatizwa, labda tu kama mmeshabatizwa. Kama mjabatizwa, ili Yesu awafanyie wepesi pia ni kumpatia maisha yake maisha yenu kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Wazazi wenye hao watoto kama hawajabatizwa, ongea naye, mtie moyo, atoe maisha kwa Yesu. Haleluya jamani. Kabisa. Duniani yani shetani hajawahi kumhurumia mtu. Dhambi haijawahi kujua huyu amekuwa au hajakuwa. Dhambi ni nini jamani? Dhambi tu. Mungu awabariki sana wanangu, Mungu awatendee mema kabisa. Mungu awabariki sana. Sasa tunakwenda kuomba.
Pastor Temba pamoja na Pastor Kiombile mtatusogeza mikononi mwa Mungu. Hapa kuna makundi. Kuna kundi la kwanza la wabatizwa. Kuna kundi la pili la wazazi wanaomlilia Mungu afungue njia kwa ajili ya ajira ya watoto wao. Na kuna vijana pia wanaotamani kupata ajira lakini hawajapata. Lakini pia kuna kundi la wanafunzi. Hao nao mtaweka mikononi mwa Mungu. Alafu mtatuweka mikononi mwa Mungu sisi ambao ni shamba la mzabibu. Hata nyakati fulani tumetamani hata tunafanya kumsugua Yesu mkono ili asitubanebane wakati anatupotutengenezea uzio, ili tuone thamani ya kuwa shamba la mzabibu, maisha yetu yabadilishwe. Karibuni kwa maombi. Pastor Temba utaombea wabatizwa, utaombea na wazazi ambao wanatamani watoto wao wapokee ajira. Pastor Kiombile, wewe utaombea hawa wanafunzi ambao wanatamani kufanya vizuri darasani, lakini utaiombea hii hadhira pamoja na hili boksi la maombi. Karibuni. Tunaweza kuimba ule wimbo nimekunyima nini wewe umenipa nini, fungu moja. Usiogope kusimama. Wewe kama miguu inauma utakaa, lakini mradi uko mbele za Yesu anaona moyo. Haleluya. Ni wimbo namba 142 nadhani. Si ndio? Fungua, nimekunyima nini wewe umenipa? Fungua, fungua, fungua kitabu cha nyimbo, lazima tuimbe wote, hata kama ni fungu moja, lakini tunaimba. Nimekunyima nini wewe umenipa nini? Umenipa nini? Namba 140. Hii nasikia mwito. Ni namba 98. Asante sana.
Nasikia mwito. Ndio huo kweli.
Hapana, ni 98. 98.
Tuimbe. Nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke ufuni. Nimekunyima ni wewe, umenipa nini? Nimekunyima ni wewe, umenipa nini?
Nimekunyima ni wewe, umenipa nini?
Baba yetu muumbaji, Mungu wetu unayetawala milele, neno lako limesikika, upanga ukatao kuwili. Kwa kweli Bwana, tunashukuru sana kwa ajili ya mguso wa pekee kupitia mahubiri ya siku ya leo, ambapo watoto wako wameamua kujitoa kwa ajili ya kubatizwa. Kule mbinguni mmoja tu anatosha kuleta shangwe. Mmoja tu anatosha kukushusha katika ulimwengu huu. Na ndio maana hata Adamu na Hawa walivyokosa ulijihusisha na umeamua kuja kutuokoa. Hivyo hawa ni shangwe kubwa kwetu na kwao. Bwana, tunaomba kwa njia ya pekee, kwa sababu wamemwaibisha shetani hadharani na atatafuta kuinua kichwa chake ili aweze kuwarejesha nyuma. Kwa kuwa wamejitoa, naomba Bwana uwapatie ulinzi wa malaika wako wale makerubi. Ninaomba uwape mwongozo na Roho Mtakatifu abaki pamoja nao akiwatia moyo yeye peke yake, ili kwamba waweze kuthibitika katika maamuzi walioyachagua. Siku ya ubatizo Bwana, watakapobatizwa, ninakusihi wabatize kwa Roho Mtakatifu, ili kwamba kama kuna chochote kilichosalia katika maisha yao kikarekebishwe na watoto wako kwa maamuzi haya mamoja tu waokolewe kabisa. Ninaomba kwa ajili ya wazazi waliokuja hapa, Wanalia kwa ajili ya watoto wao, wamesoma, wanatamani kuona watoto wao wakistawi, lakini kwa namna pekee wamekosa ajira. Wewe unayejua kushikilia mifumo yote ya serikali ya ajira, mifumo yote ya sekta binafsi ya ajira, tunaomba Bwana majina yao, application zao walizozituma mahali popote, wiki hii zikaangaliwe tena. Wakati zinapokaguliwa, malaika wako wasaidiane na wale waajiri kushika mafaili na kuwaelekeza kuwaajiri watoto wako ambao wanazunguka huko. Wao wanaomba na wazazi wanaomba. Kwa kitendo cha imani cha wazazi hao, ninaomba Bwana ukawapatie kazi. Sio hao tu, kuna wengine tuko nao hapa ni vijana ambao tayari wanatafuta ajira, wamesoma, wametuma maombi. Hao nao ukawasikie kwa sababu wamekuja hapa mbele. Kubali sadaka ya mioyo yao. Na wazazi hawa ikiwa watakuwa na sadaka yoyote watakayoileta na kuinenea kwamba kwa sadaka hii ni kwa ajili ya yule mwanangu, wewe uliyeko huko mbinguni ukasikie na kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini umetusikia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Baba wa mbinguni, kwa ajili ya wanafunzi tunawaombea, wape akili zenye akili, wape utulivu, wape nafasi ya kusonga mbele, wapandishe vilele hata vilele. Wanafunzi wa sekondari, shule ya msingi, wa vyuo vikuu, wanaosoma, Bwana, kwa kuwa tu wazazi na watoto wamekuja mbele zako, tunaomba Bwana ukawakumbatie. Tembea nao katika maadili yao, tembea nao katika mambo ya rohoni, tembea nao katika mambo ya mwilini, uwasimamie na kuwahifadhi mbaoni mwako wakawe salama. Baba, kutano hili limekuja mbele zako toka asubuhi, wamekuja na sadaka za shukrani, wamekuja na mioyo ya kujinyima mbele zako. Tumekuja na sadaka zetu, tulikuja na maombi yetu, mioyoni mwetu tuna vilio vya kila namna. Kila mmoja anatabasamu, lakini moyoni mwake anasema kama si Bwana kuingilia kati, sijui itakuwaje. Baba, mchana wa leo tunajiweka mikononi mwako. Roho wako ajaye kuona mioyoni, ajuaye kusoma sirini, nenda ukakutane na watoto wako, nenda ukajibu maombi yao walioweka kwenye boksi, jibu maombi yao wanapokulilia moyoni, jibu maombi yao, na neno lako linapotamkwa wengine wakapone, kwa sababu neno lako ni dawa inayoponya. Wewe uliye Mungu mwema, bariki kutano hili lote, viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wajumbe wa baraza, wanakwaya, washiriki kwa waumini wote, tusogeze kukutana kwenye kilele chako cha upendo wako na huruma yako, tujue kwamba ni neema na rehema zako ndio maana hatujaangamia. Viburi vyetu viondoe, ukaidi wetu uondoe, tusogeze karibu na msalaba wako. Tuandae kukulaki mawinguni mara ya pili. Kwa hivyo muda umekwenda Yesu, tunakusubiri uje mara ya pili. Tuandae kambi hili liliwe sehemu ya maandalizi yetu kukutana na wewe mawinguni. Tunapotoka sasa, mbariki mtumishi wako, mwandae tena kwa wakati mwingine. Kambariki mtumishi wako, kabariki wanaosikia, na utupatie tena ujumbe mkubwa tena wakati mwingine, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.